Mambo vipi bro?
Poa sana.
Hebu nataka utuambie majina yako na unacheza position gani?
Mi kwa majina naitwa Mohamed Mwarabu Hamadi, but kwenye uwanja wengi wananijua kama Bocho, na huwa nacheza namba zote za beki 4, 5, 2, 3, but kwa leo nimecheza namba 5.
Okay. Bocho. Okay. Sawa. Sawa, last game tumeona defense yenu kidogo iliteleza mkaruhusu mabao mengi sana dhidi ya Wayzata, lakini leo mmeruhusu tu moja. Kuna mabadiliko yote mmeyafanya ama ni kipi ambacho mmekiweka sawa?
Unajua kama alivyokuambia captain, tulikuwa tunatoka kwa games, it's like a pre-season. So tulikuwa tumechoka sana, maana ilikuwa hatujapumzika, tulicheza gemu tatu mfululizo, leo, kesho na kesho kutwa. So na zilikuwa gemu ngumu. Ukiangalia tulicheza na timu kama let's say kama huku ni NSL. So ilikuwa ngumu kwetu kwa zilikuwa tunaangalia timu yetu imefikia wapi, ili kama transfer window imefunguliwa kama hivi, tujue ni sehemu gani viongozi watazidisha nguvu. So tume maintain, tumejua ni wapi tulikosea na miili ilikuwa imechoka, lakini leo moral zetu zilikuwa juu na muhimu zoezi tumelilinda. Hatima yake Mwenyezi Mungu ndo mkubwa, so yeye ndo anaamua na yeye ndo anajua nani anashinda.
Sawa sawa. 3 points on top of the table bado najisikiaje?
Ni furaha kwetu. Kwanza tunaregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo ametufikisha hapa na ametujalia tumewin. Pamoja tunapongeza makochi wetu pia kwa mazoezi yenye wanatupa, kwa morali pia ya wachezaji wenye imekuwa iko juu sana, na bado game imeisha, lakini ni kama ilikuwa tunataka bado mpira hiyo unaendelea.
Okay. Sasa so kitu chingine pia kuelekea next game ya wiki ijayo, of course mnaenda away, eh? Mmejipanga vipi kama kikosi hususan defense line yako?
Usually hata defense kuna watu wameongezeka na kuna wengine ilikuwa wanaumwa, so tumebidi tutoe namba 6, mtu mwenye anacheza namba 6 ndo nicheze naye 4 5. Lakini next game ambayo itakuwa away Mombasa, ambayo tutacheza na New Hope, mi nasema timu itakuwa strong zaidi ya hapa.
Okay. Sasa niambie message yako kwa mashabiki wenu ambao wanawafagilia pwani nzima. Message yako ni gani kwao?
Kitu cha kwanza wajitokeze kwa wingi wakati tunacheza game, cause wao ndio morali yetu. Bila wao hata sisi pia huwa nguvu kidogo iko chini, na tunawaahidi kuwa hiyo game yenye tulipoteza dhidi ya Wayzata ilikuwa tu by bad luck, but still tutaongoza na tutadumisha ule ule mfumo wetu wa win win win.
Okay. Sawa sawa. Basi asante bro.
Asante.